Leo katika Agano Jipya uliwahi kusikia kuna sadaka ya wanyama?
Hamna.
Mama mmoja nimemwombea akiwa maeneo fulani Iringa huko. Akasema niliambiwa nitoe mbuzi wawili kwenye madhabahu hiyo. Sijui anajiita profeti sijui nani nani, wanajua wenyewe huko. Akaniambia nitoe mbuzi wangapi? Wawili kwenye ile madhabahu. Ana madhabahu nyuma ya kanisa. Wanachinja. Kuna eneo kabisa la kuchinja.
Yule alikuwa Muislamu.
Alikuwa Muislamu. Wanafanya ibada pale za kuchinja. Hivi ni kitu ambacho hakipo kabisa kibibilia. Yesu ndio sadaka peke yake. Yesu ndio damu, yaani damu ya Yesu peke yake ilikuja kupindua sadaka zote. Sadaka zote. Unajua mtumishi wa Mungu anaweza kuwa mtu alianza vizuri, akafika wakati akaenda kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Watu wanashindwa kuyatafsiri maandiko sawa sawa na kusudi la nani? La Mungu alilokusudia.
Mama.
Unaweza kuta alikuwa ni mtumishi mzuri wa Mungu na ameitwa na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Lakini kwa sababu ya kutokuelewa makusudi ya Mungu na kutokutembea na kusudi la Mungu, kutafuta maslahi, kutafuta maelfu ya watu, kujaza makanisa. Sikiliza, yaani bora mbaki wawili kanisani lakini muwe kwenye kusudi la Mungu.
Mwende mbinguni.
Mwende mbinguni, muone ufalme wa Mungu, kuliko kuwa na maelfu mengi. Watu wengi wamekuwa, mbona watu wengi wanaenda pale tena wasomi, wanaenda kwa manabii, wanaenda kule. Hivi kweli unafikiri kwenda mbinguni kunaangalia kigezo cha usomi, kigezo cha elimu? Unaweza ukawa na PhD lakini unapotea. Unaweza ukawa na doctorate lakini unaenda kuzimu.
Elimu ya Mungu na elimu ya dunia ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti. Kuna marais, kuna wabunge, kuna mawaziri. Yaani mambo ya kiroho hayaangalii vyeo vya kidunia. Sio, unaelewa? Kwa sababu gani? Kuzimu na mbinguni wanachoangalia ni kigezo cha utakatifu na haki. Mmesimamia kweli ya Mungu, umesimama kwenye kweli ya Mungu, haijalishi mko wawili. Sikiliza, uponyaji halisi upo, lakini uponyaji halisi una kanuni. Kanuni zake ni utakatifu. Wewe ni mlevi, unataka tu upate baraka. Unajua kuna watu wanatumia maji na mafuta ya upako, lakini bado ni walevi, bado ni waganga wa kienyeji, bado ni washirikina.
Yeah.
Kwa hiyo yule mama akaambiwa kwamba eti baadhi ya chumvi nyingine aipeleke makaburini kwenye kaburi, akaogee makaburini. Yaani ile chumvi akaogee wapi?
Makaburini.
Makaburini. Sasa ulishawahi kuona upako unaenda kuogea makaburini?
Hamna.
Upako wa Mungu kule makaburini kuna nini? Katikati ya kaburi, yani asimame juu ya kaburi aogee. Maana yake huu ni uchawi kabisa.
Kuna roho anaenda kuzivuta huyo.
Maana yake wanachokifanya, ndio maana haya majina manabii wengine wanakuambia chukua jina, majina yako andika kwenye sijui nini nini nini, majina, maombi yako 10 na ngapi, unaandika pale. Wewe unadhani kwamba umeandika maombi, kumbe umeenda kujiungamanisha, nyota yako inachukuliwa.
Yeah.
Kwa sababu nyota hizi za watu ndio zinazotumika kuwapa nguvu zaidi wale waliokuja kwenye ile madhabahu.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia, ukifuatilia manabii wengi hawa wa uongo huwa ni wazinzi. Roho ya uzinzi ndio huwa inatenda kazi. Si umeelewa?
Yeah.
Roho ya uzinzi ndio huwa inatenda kazi. Na ndio maana wengi wao akishafariki ndio siri nyingi huwa zinafichuka. Huwa mara nyingi tunasubiri tu akifariki. Watu kama hutaki kuelewa kile ninachozungumza mimi leo hapa, subiria huyo mtumishi unayemwamini afariki.
Afariki.
Siri nyingi zitafichuka. Kuna wengine mmeanza kusikia walikuwa wanawake. Ndio juzi mmeanza kusikia ana mke. Mara mke wa kwanza sijui ilikuwaje. Mara leo ndo ana mke. Mke huyo anaweza kumchukua, si mtu bilionea.
Yeah.
Anamchukua tu ile kuwarithisha watu.
Yeah.
Akawa anamlipa. Haya, kiboko wachawi aliyefukuzwa namsema live kwa sababu inafahamika. Leo si ndio yuko anaanza kufichua siri za manabii wenzake. Na siku moja aliwahi kusema wazi kiboko wa wachawi kwamba unafikiri hii nguvu niliipata kirahisi? Alipatia pale Kigamboni kwa mtumishi mmoja, na yeye pia ni mtumishi wa uongo, nabii wa uongo. Akakaa wiki nzima anavuvia hiyo nguvu. Hiyo nguvu wanavuviwa, wanapokea. Wanapokea. Na anasema alitoa fedha live kabisa. Kama ukihitaji hiyo clip nitakupa.
So.
Live kabisa kwamba alipokea nguvu hiyo, alienda, unafikiri ni gharama? Ndio maana alikuwa anawapiga watu milioni 5 kumuona, milioni 2 laki ngapi, kwa sababu anafahamu kwamba ile nguvu sio ya kwake.
Ndio.
Na ndio maana alikuwa akifanya hivi watu wanaanguka. Akifanya hivi pokea watu wanaanguka. Unaona na kile kitambaa mara nyingine amevaa Kiislamu, mara amevaa nini, kwa sababu anatumikia madhabahu ya giza. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo manabii hawa ukiangalia maneno asilimia kubwa. Alafu kwa nini kiboko ya wachawi alipotoka Tanzania, aliporudi kwao Kongo, hakwenda na mke wake? Kwa nini yule mwanamke alimwacha Tanzania?
Bro.
Maana yake alikuwa ni kahaba tu. Alikuwa ni malaya tu, sio mke wa ndoa.
Yeah.
Angekuwa mke wa ndoa sasa angeenda naye.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Yes.
Ndio maana wanawachukua wanawake. Yaani utakuta anafanya uzinzi mle ndani. Wengine leo BBC imeanza kumtangaza sijui nani nani, sijui TB Joshua na nani. Tunamsema kwa sababu iko live sasa hivi. Hadi BBC imetangaza.
Yeah.
Watu wanajitokeza wanasema alikuwa anazini na sisi na anatulazimisha tufanyeje?
Yeah.
Tutoe mimba. Unafikiri kwa nini afichuka yote haya? Ni kwa sababu ni siri nzito. Maana yake wanapofanya uzinzi, kuna nabii mmoja alikuwa ili aende madhabahuni akahubiri, lazima atoke amezini kwanza na mwanamke. Na akikosa wanawake anachukua hata makahaba.
Sawa.
Makahaba wa mtaani. Anazini naye. Kwa sababu akizini naye ni ile roho ya Yezebeli. Yule hiyo roho inayozungumzwa kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba roho ya Babeli mkuu, mama makahaba. Babeli mkuu, mama wa makahaba aliyezini na manabii wa uongo.
Makahaba.
Kwa hiyo roho ya Yezebeli, hiyo roho ya Babeli mkuu ni roho ambayo inakaa ndani ya manabii wa uongo, ndio inayotenda kazi. Sasa nguvu yake inasapotiwa na uzinzi. Anapozini ndio ile nguvu inafanya kazi zaidi. Akisimama madhabahuni anakuwa na upako wa ajabu sana. Na kweli unasema kweli huyu ni mtumishi wa Mungu. Juzi Nigeria hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye amekamatwa. Nafikiri kesi mpaka leo iko mahakamani. Yule nabii ambaye alikamatwa, kijana alienda kwenye madhabahu yake, alienda kanisani tu kuabudu. Alipofika kanisani, sema tu hiyo clip nimeifuta tu juzi. Alipofika pale, lakini ukitafuta mitandaoni ipo. Zipo tu zinatembea. Alipofika pale kanisani kwake, simu ikazimika ghafla. Kumbe yule nabii yule alimwita aingie ofisini kwake kama vile ana mazungumzo. Alipofika pale ofisini, vijana wake wa kazi wakamkamata. Kumbe ndo kawaida yake. Wakamkamata yule kijana, wakamwambia ahamishe fedha zote zilizo kwenye akaunti yake iingie kwenye akaunti ya yule nabii. Na huyu kijana alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa.
Sawa.
Aingie kwenye akaunti ya nabii. Baada ya kuingia kwenye akaunti ya nabii, basi wakamchukua wakamua, wakamkata kichwa, wakamkata ulimi, wakamkata sehemu za siri, wakakata haya maziwa ya kiume haya, kuna maziwa haya ya wanaume.
Yeah.
Wakakata, wakachukua na vitu vya tumboni, baadhi ya maini, mapafu na nini, wakatoa. Alafu wakaenda kumzika nyuma ya madhabahu. Kuna kashamba shamba kama haka kwa nyuma.
Kwao yani. Hapo hapo kanisani kwao.
Ya, pale pale kwenye ile jengo ya. Wakamzika nyuma ya ile huduma. Kuna mashimo. Sasa ilikuja kugundulika baada ya kuwa mchumba wa huyu kijana ambaye ni mpenzi wake anapiga simu haipatikani.
Sawa.
Piga simu haipatikani mpaka jioni. Wakati alimwaga, wakati wanawasiliana anamwambia naenda kanisani. Sasa mpaka jioni hapatikani. Akasema labda kuna sehemu ameenda.
Sawa.
Imefika kesho yake asubuhi ndo anakuja kupiga simu bado haipatikani. Ikabidi aende kuripoti polisi. Kwenda polisi, polisi ikabidi waondoke mpaka pale. Wakamkamata yule nabii na watendakazi wake. Walipomkamata wakambana sasa, wakabana kwenye box, unajua zile adhabu ya taratibu za kipolisi.
Taratibu za kiserikali, za kipolisi.
Wakamata kila mmoja mmoja akawa anambana kwa sehemu zake. Wakafunguka wale vijana. Wakasema yule kijana kule tulimuua. Tulimuua, na wakaelezea kila kitu. Wakasema sasa tueleze mlipomzika. Wakaenda akafukua wakamkuta. Na wakuta makaburi ya watu wengine wamezikwa pale. Kimya kimya. Lakini uwezo kayajua, akasema hapa tulishazika watu wengi sana.
Sawa.
Na vile viungo vinachukuliwa vinaenda kukamuliwa mafuta. Ndio watu tunazungumza kwamba anachanganywa miongoni mwa vitu ambavyo vinachanganywa kwenye mafuta ya upako. Sio, umeelewa?
Yeah.
Inaenda kutumika kule, inavuviwa ile nguvu. Mafuta ya watu yanatumika, mafuta ya maiti na maji ya maiti pia yanaoshewa maiti. Yanatumika. Wanachanganya mle. Sasa nirudi kule.
Sawa.
Baada ya kufunuliwa vile habari za Kanumba na ule mkanda, mimi nikasema sasa Mungu, nimeona unataka kuniambia kwamba na huyu mtume anajiita mtume hapa Tanzania ameteka maelfu ya watu duniani na nje ya Tanzania, Tanzania na nje ya Tanzania. Kweli anachokifanya ni nguvu kama hii aliyoitoa kuzimu? Ananiambia huo ndio uhalisia. Huyu sio mtumishi wa Mungu. Sio, umeelewa vizuri? Nikaondoka nikaenda ndani kulala. Wakati sasa nimefika kitandani, nimekaa bado na tafakari. Kwa nataka kuniambia maelfu ya watu wanashuhudia wamefunguliwa, wamekunywa sijui nyoka, sijui nini, wamebarikiwa, mtu alikuwa na mtaji wa 50,000 sasa hivi anamiliki gari, anamiliki nini. Yote haya ni ya kuzimu. Ndio kama haya Kanumba alikuwa anayafanya. Ndivyo alivyokuja kufichua siri hii ya manabii hawa. Kwa hiyo mafuta yale anayotumia ndio yale yale ya kuzimu ambayo tulikuwa tunayatengeneza, ambayo ndio tutaenda kuyazungumzia hapa leo.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namna yanavyotengenezwa na baadhi ya vitu na michanganyiko yake hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema ndivyo ilivyo. Sasa wakati nimekaa pale kitandani,
Ayo.
nilishangaa Wakati naomba ili niweze ili nilale, nikashangaa nasukumwa kwamba weka wimbo fulani. Nikaweka wimbo mmoja wa Butate, aliimba Butate na Boni Mwaitege, unasema muheleze simu yanje Butati hamwe halichoyogamba. Nikasukuma tu kuweka ule wimbo, nikachukua simu nikaweka ule wimbo ili uimbe. Wakati huo namtafakari Mungu, ninaomba naomba kama wimbo, yani uwe kama wimbo wangu wa kuabudu ili kuita uwepo wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, ili niingie kwenye maombi ya kumshukuru Mungu na kulala. Maombi tu ya kawaida nikalala.
Sawa.
Basi wakati ule wimbo unaendelea kuimba, wakati naendelea kutafakari habari hizo, nikamwambia Mungu, sasa kwa nini maji yalitumika wakati wa uponyaji wangu? Ulipofunua maji yakaombewa, shemeji akayabadilisha kuwa damu ya Yesu, nikanywa. Alafu leo nimeona haya, mtume huyo anatumia maji, anatumia nini, anatumia na chumvi na mafuta, anatumia mafuta mara matope na nini. Nikasema sasa unamaanisha nini? Wakati natafakari vile, nikashangaa Roho Mtakatifu ananishukia. Nikaanza kunena kwa lugha. Ninena kwa lugha mle ndani kwa muda mrefu sana. Baada ya hapo nikawa nimesukumwa kwenda kwa mtumishi mmoja, alikuwa yuko mjini kati pale. Nikaelekea sasa kwa mtumishi, nikasukumwa wakati niko naendelea kunena kwa lugha. Nikasukumwa nenda, naambiwa mambo haya wanayoyafanya, yale uliyoyaona ndio yale yanayoendelea leo kwa manabii wa uongo. Sasa nenda mkaombe, muendelee kumwomba Mungu, na nimekuagiza uiambie dunia ya kwamba haya sio maagizo yangu. Mimi sikuagiza utendaji huu. Ni watu ambao wameshajiunganisha kuzimu, wanatumikia kuzimu bila kujua, watu bila kujua, ila wao wanajua. Si umeelewa?
Sawa.
Nikafunga mlango nikaondoka. Sasa wakati natembea nikatamani nichukue hata bodaboda.
Sawa.
Kwa sababu nilikuwa na pikipiki, lakini pale nyumbani nilikuwa siwezi kuendesha kwa wakati huo.
Sawa.
Kwa sababu nimejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kiukweli mtumishi wa Mungu na watumishi wa Mungu wanaonisikiliza, siku ya mwisho tutapaa. Tutapaa kwenda mbinguni.
Amina. Amen.
Kikweli, yaani huu ni uhalisia.
Iko wazi.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio atakayetuunganisha na ufalme wa Mungu. Wakati Yesu anarudi anategemea akute Roho Mtakatifu ndani yetu. Kiukweli siku hiyo ndo nilijua kwamba kweli siku ya mwisho tutapaa, kwa sababu wakati natoka pale nilikuwa nahisi kupaa juu, naambiwa inatakiwa ukaiambie dunia na maelfu ya watu, nenda kwenye media mbalimbali. Vyombo, mimi nimepita hadi baadhi ya redio mbalimbali nikihubiri habari hizi, na mitandao baadhi nimekuwa nikihubiri habari hizi kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya YouTube baadhi nimekuwa nikihubiri. Watu waweze kuelewa mambo haya kwamba maelfu ya watu wamenaswa kuzimu bila kujua. Sasa wakati naenda nisikia kama kupaa.
Sawa.
Nimefika eneo fulani nimefika eneo fulani karibia na TAKUKURU.
Sawa.
Nikasema Mungu, hebu naomba unipe uvumilivu kidogo. Maana watu wanaweza kusema huyu ni kichaa.
Sawa.
Watu wanaweza kusema huyu ni kichaa. Nikaomba Mungu anitulize kidogo ili angalau hata bodaboda wakati inakuja, kulikuwa na bodaboda inakuja, ilikuwa kama saa 4 elekea saa 5 usiku. Bodaboda inakuja ili nipande hata pikipiki ili nielekee iwe rahisi kufika kwa huyo mtumishi. Basi nikawa nimetulia, nikachukua pikipiki nikaenda. Nimefika pale, tumeingia pale nyumbani kwake. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, nimesukumwa kuja hapa. Hapo niko nasikia bado na nguvu ile Roho Mtakatifu iko ndani yangu. Yaani natetemeka mwili mzima. Akasema kuna nini? Nikamwambia hapana, tuingie tu kwanza kuomba. Akaleta, nikamwambia mke wake leta Biblia. Leta Biblia, leta pia na tenzi la Roho. Imba wimbo fulani, akaanza kuimba. Baada ya kuanza kuimba nikasikia tena kububujika. Roho Mtakatifu. Kaanza kunena kwa lugha sana. Baadaye ikajifunua kwenye maandiko. Ilikuwa kitabu cha Zaburi fulani hivi. Nimesahau kidogo. Tukasoma. Akamwambia soma hapa. Akasoma. Alipomaliza kusoma tukaendelea kuomba. Nikamwambia sasa ombeni juu ya kanisa. Yaani maagizo tunapewa. Ombeni juu ya kanisa. Liombeeni kanisa. Maelfu ya watu wameziacha imani. Liombeni kanisa sana. Lisimame katika misingi ya kweli ya neno la Mungu. Na watu warejeshwe kanisani. Wamtafute Mungu wa kweli. Waache kujiungamanisha na madhabahu za kuzimu bila kujua. Kwa sababu wanauza roho zao. Yaani mtu anatembea roho yake iko kule kwenye madhabahu.
Oh, yeah.
Kwa sababu maandiko yanasema hazina yako ilipo ndipo roho yako itakapokuwepo.
Ndio.
Wanatoa sadaka kwenye zile madhabahu. Na sadaka ndio kiungamanishi kati ya madhabahu na nafsi ya mtu. Unapoipeleka sadaka hata kwa waganga, mganga anakuambia leta kwanza pesa, hata shilingi 1000 au 500.
Ya kufanya ili dawa yako, dawa ishike, iwe na nguvu. Maana yake nini? Unapotoa ile fedha umejiungamanisha na ile madhabahu tayari.
Madhabahu.
Maana yake nafsi yako hiyo kwanza kwenye ile madhabahu, ili kwanza dawa za mganga wa kienyeji zifanye kazi.
Ndio. Sawa.
Si umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo madhabahu ni kiunganishi cha nafsi ya mtu na madhabahu. Ndio inatu connect na madhabahu. Sasa watu wanatoa sadaka huko, wanajiungamanisha huko, wanapotumia vitu hivyo vya upako ambavyo vina mchanganyiko wa vitu vya ajabu ndani yake. Sasa nataka nizungumze hapa moja kwa moja.
Amen.
Mchanganyiko wa vitu hivyo, mafuta ya upako yanatokana na nini? Wanapozungumzia mafuta ya upako au panguso, wengine wameita panguso, wanaita jina hilo panguso, hasa imani ya Kiislamu. Lakini pia au mafuta ya mzeituni au olive oil kwa Kiingereza.
Sawa.
Ni olive oil. Ili neno kwenye Biblia, kwanza neno mafuta limetajwa zaidi ya mara 20. Neno mafuta.
Sawa. Sawa.
Lakini alikutaja mafuta ya upako.
Sawa.
Neno mafuta peke yake limetajwa zaidi ya mara 20.
Sawa.
Lakini sasa leo wamekuja na jina wamelibatiza kwamba ni mafuta ila ya nini?
Upako.
Ya upako. Sasa nataka hapa nijaribu kuelezea kidogo mchanganyiko wa vitu hivi vinavyotengenezwa kiganga kabisa.
Sawa.
Ni ya kiganga, afu naendelea pale na yale ambayo nilifunuliwa mpaka nikafika huko.
Sawa.
Sasa hapa mchanganyiko wa vitu hivyo, kuna mchanganyiko wa zaidi ya vitu 70. Ukiingilia mtandaoni kule utakutana watu wanatangaza biashara ya mafuta haya. Kuna mafuta ya mzeituni, mafuta sijui ya nini, mafuta sijui ya mnyonyo, sijui mafuta ya nini, kwamba yanatibu sijui magonjwa fulani. Kuna mafuta ambayo yako halisi kama mafuta. Mfano mafuta ya mzeituni, kuna mafuta ambayo ni halisi. Yaani ni mzeituni peke yake. Lakini kuna mafuta ambayo yana mchanganyiko wa vitu vingine. Ni tofauti sasa. Mafuta ya mzeituni kama mzeituni, kwanza kuna ile tunda la mzeituni. Mzeituni umetajwa hata kwenye Biblia.
Sawa.
Ni miti ambayo inapatikana asilimia kubwa Mashariki ya Kati. Ukienda Mashariki ya Kati, ukienda kama nchi kama Saudi Arabia, ukienda Israeli, ukienda Palestina, utakutana na hii miti sana.
Yeah.
Ambao wa mto Yordani, mto Yordani utakutana na miti hiyo asilimia kubwa. Ni miti ambayo inapatikana sana. Lakini huu mti kiuhalisia una nguvu ya asili ambayo Mungu aliumba, aliweka ndani yake kama miti mingine. Kila mtu anajua una nguvu yake ya asili, ndio maana inatumika kichawi, kiganga, miti.
Yeah.
Sasa ule mti una nguvu ya asili pia ambayo Mungu aliumbia. Kama vile tunavyoona miti mingine ni sumu, miti mingine ni dawa, kama wanavyotumia dawa washirikina.
Yeah.
Sio, umeelewa? Na nilisema kwamba hapo awali kwamba nitakujaga nizungumze ili somo la dawa. Yeah. Sasa huu mti ukichukua hata lile tunda la mzeituni, lile tunda tu ukaliweka ndani kama umu, tunda la mzeituni, pepo haliwezi likaingia humo ndani, wala jini la aina yoyote, wala mchawi hawezi kakanyaga.
Ndio. Sawa. Sawa.
Ni sawa sawa na mtu achukue mbaazi, kama mnaujua mbaazi, yale majani ya mbaazi yale.
Sawa.
Ukiachukua majani ya mbaazi ukayafikinya, ukajipaka, ukikutana na mchawi anakukimbia.
Sawa.
Au kama ni mtu amechukuliwa msukule, ukimpiga tu na ule mti wa mbaazi, kama ni mtu kabisa ameshachukuliwa kabisa kweli msukule. Unajua mtu anaweza kuwa anatembea amechukua, kama nilivyosema awali, anatembea lakini ni msukule anatembea.
Yeah.
Ukimpiga na ule mti wa mbaazi anaweza akarejeshwa.
Sawa.
Ukamwona kama ufahamu umefanyaje?
Umerudi.
Umerudi. Kwa sababu uchawi ni maarifa tu.
Yeah.
Ni hesabu, ni maarifa. Kwamba ukichukua hiki ukachanganya hiki, ukisikia mtu amenaswa na mfano mtu amemwekea kinga kwenye nyumba ya mtu mwingine, akamwekea kinga kwenye nyumba yake, akachimba labda chungu, akaweka kichwa cha mbuzi na nini, ule ni uchawi.
Ndio.
Alafu akamtengenezea pale, alafu baadaye akaja mtu akanaswa pale, hata kama alikuwa mchawi au mwizi. Ile ni hesabu, sio kama ni nguvu ya Mungu.
Yeah.
Ni hesabu za kichawi. Na ndio maana waganga wa kienyeji wote ni wachawi.
Yeah.
Sasa naweza nikasema hili watu wakasema hamna huyu mtumishi. Waganga wa kienyeji kazi yao ni kusaidia watu. Huwezi kujua uchawi bila kujua uganga. Huwezi kujua uganga bila kujua uchawi. Ile ni kanuni. Sasa uganga na uchawi unazidiana. Ni maarifa ambayo yanazidiana. Na unaweza kujua kumfunga mtu hata kama ni mchawi mwenzako ukamfunga. Na ndio maana akanaswa mchawi kwa sababu mganga ametega pale.
Sawa.
Sio, umeelewa? Lakini mganga huyu huyu ukimwendea kwamba nataka nimloge Davista, nimpige ukichaa awe kichaa kwa sababu naona ananisumbua sana.
Yeah.
Davista kama hauna Yesu sura anakuroga huyu mganga.
Unaenda.
Sasa kutupia jini. Huyu lakini anaitwa nani? Mganga wa kienyeji. Sasa kinyume chake kwa sababu amefanya uharibifu tunamuita nani?
Ni mchawi tu.
Ni mchawi. Kwa hiyo tunaposema swala la matumizi ya vitu, uandaji wa vitu hivi, kwamba kwa nini mapepo yanalipuka?
Kama nilivyosema kwamba hapo awali tulijaribu kutumia mafuta. Sasa tulikuwa tunaendelea pale ili niweze kuonesha mchanganuo wa wale mafuta.
Ndio.
Mchanganyiko wa wale mafuta. Sasa nikasema watu nitaelezea tu kwa kifupi sana ili watu wasije wakaelewa tofauti, lakini pia wakachukua ile michanganyiko wa mafuta wakaenda kuyatumia kinyume na makusudi yaliyokusudiwa, kwa sababu huu ni uchawi kabisa. Ni uchawi kabisa. Kwa hiyo mafuta haya ya upako ambayo ni mafuta ya mzeituni yamechanganywa na vitu zaidi ya 72. Kuna michanganyiko ya zaidi ya vitu 72 ikiambatana na visomo vya Kiarabu na mambo mengine mengi. Sasa mafuta haya yana mchanganyiko wa mafuta ya ngekewa. Kuna mafuta ambayo yanachanganywa mle ndani. Usione tu yale mafuta ambayo wanapewa kwenye vichupa vidogo. Unaona vimachupa vidogo tu wanagawiwa vile. Maana yake yale machupa madogo yale yanakuwa ni product ambayo yametokea viwandani. Wanatengeneza viwanda. Sasa hivi wameshatengeneza na viwanda kabisa. Wanaenda kuweka order, wanatengeneza, wana package. Wakisha package yale mafuta, maana yake ni mafuta ambayo ni special tayari yameshatengenezwa. Yakishatengenezwa yale mafuta, wanachukua kidogo wanamimina kwenye mafuta mengi kama ni alizeti. Sasa wanatumika mafuta ya alizeti. Wanamimina kwenye mafuta ya alizeti, alafu wanafanyia purification, alafu yanasambazwa sasa, wanaya package. Zile package wanaanza kuzisambaza wapi? Ndio hiyo wanaanza kuuza. Ukifika kwenye vituo vyao vya manabii hao wanauza hayo mafuta. Wanauza hayo mafuta, wanasambaza hadi mikoani. Wanasambaza hadi mikoani. Sasa mle ndani ya yale mafuta sasa nataka kuzungumzia. Ndani ya mafuta kuna baadhi ya vitu vichache navizungumza hapa. Sitasema vyote ili mtu aweze akachukua vibaya. Kuna mafuta ya ngekewa. Mafuta ya ngekewa, kuna mafuta ya mkunazi, kuna vitunguu saumu. Vitunguu saumu kama hivi vya kawaida huwa vinachukuliwa mafuta yake. Mafuta ya vitunguu saumu yapo kabisa, yana gari sana.
Sawa.
Yanakamuliwa, vitunguu saumu vinakamuliwa mafuta, lakini ni gharama sana. Lakini pia kuna mafuta ya karafuu ambayo yanawekwa mle kidogo. Kuna mafuta ya miski, kuna mafuta ya bitsudani, kuna mafuta ya mnyonyo, kuna mafuta ya mrehani, kuna mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi tu hizi nazi za kawaida. Lakini pia kuna majani ya mpapatiko, kuna majani ya mbazi ambao ule mbazi niliuzungumza kwamba una maajabu fulani ya kichawi. Ambao hata ukijipaka au ukaoga wakati fulani ukikutana na mtu mwenye nguvu za giza, kuna wakati zinaweza zikadhihirika.
Sawa.
Ni kama vile unatumika kufichua vitu fulani vya giza.
Sawa.
Lakini pia kuna mafuta, kuna majani ya mpapatiko kama nilivyosema, lakini pia kuna mafuta ya mzeituni wenyewe ambao nimesema mafuta ya mzeituni yana nguvu ya asili pia. Tunda lake lenyewe ukiliweka tu ndani mchawi haingii.
Sawa.
Wala jini aliingii. Na ndio maana hata mafuta ya mzeituni tu haya ya kawaida haya mtu akijipaka kama alikuwa na mapepo unaweza kushangaa analipuka.
Sawa.
Mafuta tu peke yake. Lakini pia kuna majani kuna mafuta ya, kuna majani ya mkunazi, lakini pia majani ya mjafari, lakini pia mizizi ya ndula ndula. Hii miti mara nyingi inapatikana hata Kigoma kule. Kigoma ndo asilimia kubwa inapatikana. Lakini pia kuna mafuta ya haldari ambayo yanapatikana kwenye maduka ya Kiarabu haya kupatikana na mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia pia yanatumika kuchanganywa humo ndani, lakini pia kuna mizizi ya mitunguja. Mitunguja ni kama vimiti fulani hivi huwa vinatoa matunda kama nyanya. Wale wa Kigoma wanaelewa. Nyanya kama nyanyantole, si unaita kule nyanyantole, vidogo vidogo vinakuwa vichungu sana. Lakini pia kuna unga wa mdaula, lakini pia kuna msaka uchawi ambao si kule kwa lugha ya Kia tunaita kalola. Kalola ni dawa moja hivi, ni majani yanayotembea. Tulikuwa tumeyapanda sisi hata hadi kule pale nyumbani. Kwa baadhi ya dawa tulikuwa tunazipanda pale pale nyumbani ili ziwe available ambazo zinahimili ukame. Yale majani yanaitwa kalola. Ile kalola ndo wanaitumia hata hao wanajiita makamchape. Ukisikia hao makamchape hao wanaenda kufichua eti uchawi kwenye nyumba za watu. Wale makamchape sasa halisi, kuna wale ambao wanatumia, wengine ni matapeli. Ni matapeli, hamna vya kamchape wala nini, ni matapeli tu, wanaweka vile vitu usiku kwa sababu ujuzi wote tulikuwa tunaufanya. Unachukua hata unatengeneza kibuyu cha uongo uongo, unasuka ilizi, unasuka ya uongo, unaenda unatupia ndani kwenye nyumba ya mtu, afu kesho yake mnakuja asubuhi, mnaenda usiku au unamtuma mtu usiku unamlipa. Anatupia au anachomeka kwenye nyumba hivi. Afu baadaye kesho yake au anazika usiku, anachimba, anazika, afu anafukia, anamwaga maji, afu yaani panaonekana kabisa hapajawahi kuchimbuliwa.
Sawa.
Lakini kesho yake asubuhi, huyu sasa ni utaalamu ambao wanaofanya matapeli wao, wanajiita makamchape. Kama mlisikia makamchape waleta taharuki sana hata Kigoma huko na kanda za kaskazini, za kusini, hata Sumbawanga huko. Lakini walikuwepo makamchape halisi kuchapa uchawi. Hii ni nguvu ya uchawi ambayo inatumika kuchapa nini? Uchawi. Kama nilivyosema uchawi ni hesabu. Kwa hiyo hii kalola ukiinywa, kama ukiinywa tu hii kalola hii, unaweza kumuona mtu, unaweza kumuona mchawi.
Ukinywa ile kalola au ukinywa, hasa ukinywa hata kama ni usiku ukiwa unatembea hivi unaweza kuona mchawi kama yuko anawanga, unamuona live, unafunuliwa macho yale ya rohoni, kwa unamuona live mchawi.
Sawa.
Na hii kalola ndio wanaitumia pia kuua uchawi. Ukimwagia kwenye uchawi wanaitumia pia kuua uchawi. Na haitakiwi changamane na dawa za huyu mganga. Mganga yoyote hii kalola hawezi akaichanganya na dawa nyingine.
Okay.
Kwa sababu itaua hata dawa zake, kwa sababu dawa zake pia ni uchawi. Kwa hiyo kuna namna inavyotunzwa. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Ndio maana kama unakumbuka kaka yule kwenye ushuhuda kule alieleza kuna dawa alikuwa anakunywa ili aone, inakuja kama screen, anaweza kaoneshwa pia matukio ya watu. Mfano wewe umetoka wapi wapi wapi, ulipita wapi na wapi, unaona kila kitu unakiona, hata wewe mwenyewe ukinyweshwa unaona hata matukio ambayo uliyafanya miaka 20 iliyopita. Unaweza yakaja pale kwa manuizi tu. Ananuia, nataka nione tukio lililofanyika miaka ya nyuma. Je, kuna tukio gani? Unaona historia yako ya maisha yako. Sasa kama shetani anaweza akafunua vitu kama hivi, je, Mungu si zaidi kwenye hukumu?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba Mungu atatufunulia matendo yetu yote, yatafunuliwa, yatakuwa wazi. Sasa hapa kuna mengine machache tu nizungumze, mafuta ya ngamia kama nilivyosema, lakini pia mitunguje hiyo na unga wa mdaula, msaka uchawi ambao ni kalola, mvunje, kuna mvuje wa unga ambao ni altiti, mafuta ya ndimu, kibiriti upele, vitu zaidi ya 72. Kuna vitu vingi, lakini humo ndani humo ukiingia mle ndani mle kuna mafuta, kuna mafuta ya simba pia, lakini pia kuna mizizi ya ule mti ambao ni msaka uchawi, lakini pia kuna mafuta ya simba, kuna mafuta ya ng'ombe yanachanganywa mle kidogo kidogo. Ni portion kidogo tu ambazo zinatumika. Sasa ukivichanganya hivi vitu vyote ambao mle ndani kuna mafuta yaliyovundikwa, ukisikia mafuta yaliyovundikwa ni siri nzito. Ni mchanganyiko wa vitu mbalimbali. Humo ndani kuna mafuta ya maiti yanavundikwa zaidi ya siku 7 au 14.
Ndio.
Yanawekwa ndani, lakini yanakuwa yanasomewa dua pia. Kwa kuna dua za Kiarabu ambazo zitakuwa zinasomwa pale.
Sawa.
Nimekuwa nikisema kwamba dua, mtu anaweza kasomewa dua akawa kichaa, mtu anaweza kusomea dua akafa, mtu tunaweza kusoma dua hapa, mbuzi au kondoo ikashuka ardhini ikatikitia, yani ikatitia hapa ikapotea kwa dua.
Ikaingia chini
Kwa hiyo dua ni mmoja ya uchawi tosha. Kama tulivyoona elimu faraki. Elimu faraki ni uchawi ambao zikisoma dua, mtu anaweza, dua inaweza ikapasua hata ardhi.
Sawa.
Kwa sababu ile ni nguvu ya giza inayotenda kazi. Sasa lazima dua zihusike. Kwa zitasomwa dua pale. Kuna kila dua itasomwa hata mara 7 7. Inasomwa dua, inasomwa dua, visomo ambavyo vinaitwa ambazo ni ruqya, ambazo ni dua za Kiarabu. Lakini pia mle ndani kutakuwa na mafusho. Nikisema neno mafusho ni kama maudi au ubani. Yaani vile vitu ambavyo vinanukia, marashi kama marashi. Vitu, kuna udi wa Maka, udi Madina, udi manukato au ya udi Maka, udi Madina au udi manukato. Unatumika pia vile vitu kuweka mle, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinaenda kuamsha pia nini? Majini.
Sawa.
Majini, mtu akiwa na jini, ukimfukizia udi au kitu chochote anapandisha.
Sawa.
Au akisikia harufu tu ya udi kama na jini la aina fulani, kwa sababu majini yako yale aina 96, kila moja linakuwa na aina yake ya vyakula ambayo linakula au aina ya vitu ambavyo likivisikia linapanda, kwa sababu linafurahia vile vitu.
Sawa.
Na ndio maana ukiona hata kina Dr. Sule na wengine wanaenda kwenye midaharo mbalimbali, wanatumia hayo mafuta au wanasoma dua, wakati anasoma kule dua au anatumia yale mafuta akifikicha au akafungua tu yale mafuta au yale maji, mtu akayaangalia kwa muda mrefu, kunakuwa na reaction ambayo inaenda kutokea.
Sawa.
Kwa sababu dua ile ndio inaenda kufanya kazi, sio yale mafuta wala sio yale maji. Kwa hiyo hao manabii wanatamka kwamba ni kwa jina la Yesu, lakini nyuma yake sio jina la Yesu. Kinachofanya kazi ni yale mafuta ambayo wanaita ni mafuta ya nini? Ya upako. Yanauzwa machupa yako tofauti tofauti, mafuta ya mzeituni, na yana bei tofauti tofauti kulingana na mills, zile mills zinakuwa na gharama tofauti tofauti. Kuna chupa kubwa inauzwa hadi 300,000, 400,000 chupa moja.
Kwa hiyo wakinunua ndio wanachanganya na vitu vingine.
Yaani wananunua ile mafuta yale. Na ndio maana ukifuatilia manabii huwa wana chupa moja refu hivi. Fuatilia tu vizuri. Kaa vizuri kwenye mitandao au kaa vizuri kwenye TV. Kuna siku utaona ana chupa moja, unakuta wanatumia chupa moja hivi refu fulani, lina mdomo mwembamba. Lile chupa yale mafuta sasa. So, wenyewe hawatumii mafuta ya kula. Hawatumii mafuta ya nyumbani. Wanatumia mafuta hayo special. Sio, umeelewa? Ambao wanaita wengine mafuta ya paguso, na anauza hadi kwenye maduka ya Kiarabu. Ukienda maduka ya Kiarabu yoyote, ingia duka yoyote ya Kiarabu kubwa, leo linauza vifaa vya suna, tiba asilia. Utakutana na mafuta ya namna hii. Wewe ulizia tu pale, naomba mafuta ya mzeituni.
Au mafuta ya panguso yaliyochanganywa, kwa sababu mzeituni unaweza kupa mzeituni pure mafuta yenyewe, lakini sasa ile mara nyingi wanaita panguso kwa sababu inagusa magonjwa karibia yote. Mtu hata aliye paralyze mle ndani, ndio maana kuna mafuta ya simba, kuna mafuta ya mnyonyo. Mafuta ya mnyonyo yanatumika pia kuondoa hata constipation.
Yeah.
Mfano mtu ana constipation, maana yake choo imebana sana, akitumia ile mafuta unashangaa hata choo yake inafanyaje, inalainika.
So
Mtu akiwa na mapepo akitumia ile mafuta lazima pepo lifanyaje, lilipuke.
inapanda.
Umeelewa? Ndio maana anakunywa au anapaka. Wengine wanaweka kwenye maji wanaoga, wengine wanakunywa tu. Sasa wakati mwingine yana madhara pia, kwa sababu ni mafuta kama mafuta mengine.
Yeah.
Sasa mle ndani kuna mchanganyiko wa vitu vingine, mafuta aina mbalimbali. Sasa unapokunywa, mfano wewe una pressure, hebu fikiria una pressure, alafu umeenda kwa nabii anakupa mafuta, anakuambia wewe unakunywa kutwa mara tatu, na kuna wengine kwa siku anakunywa hata lita nzima ya mafuta kwa sababu anataka awahi kupona haraka.
Okay.
Sasa kama una pressure, madaktari kitaalam kibiolojia wamesema kwamba hautakiwi kutumia vitu vinini vyenye mafuta.
Mafuta.
Alafu umeenda kwa nabii anakupa nini?
Mafuta.
Mafuta. Ukiwa na pressure, signs and symptoms, yani na zile dalili zinakupelekea wewe usitumie vitu vya chumvi. Sio, umeelewa vizuri?
Yeah.
Unaambiwa sasa na nabii kwamba tumia hii chumvi, chumvi ya upako. Mtu anatumia chumvi kwa siku hata karibia kilo nzima. Nyingine anakunywa, nyingine anaoga, nyingine anafanya. Sasa unategemea kwamba huyu mtu, nimekuta kwa huyu nabii watu wengi wako pale na wengine wamefia hapo. Ndio maana manabii watu wengi wanafia huko.
Inabidi makanisa ya manabii na mitume serikali yachunguze.
Ndio. Serikali ingilie kati.
Yaani inabidi makanisa ya mitume na manabii yale makubwa, serikali wafanye investigation ya kimya kimya ya ndani.
Ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Unaweza kukuta pia wanazika watu.
Yeah.
Eh.
Kwani sulisikia hata Kenya, tutamtaja. Kenya sulisikia mpaka wakafanya utafiti serikali kwenda kuangalia kwamba kuna friji zile freezer kubwa kubwa za kuhifadhi miili ya watu waliokufa. Kwa sababu gani? Watu wanafia pale. Mimi nimekuta watu wengi wako pale wame paralyze, wengine wana pressure, wengine unamuuliza wewe una siku ngapi? Anakuambia na siku 21 niko hapa, mwingine na wiki 2, mwingine na mwezi mmoja, yuko pale. Anakunywa tu maji na kupakwa mafuta, anakunywa tu maji na kupakwa mafuta, anahudhuria ibada, kila ibada yuko pale. Wengine wameshawekewa na mahema kabisa, hali bado iko pale pale, haibadiliki. Sasa kitu kama hiki, serikali jamani, tunapenda sasa tuikumbushe, tunaipenda sana serikali zetu za Jamhuri za Muungano, hasa Muungano wa Tanzania, Kenya, Uganda, wapi, na hii ni dunia nzima. Tukiangalia mitume na manabii wanaotumia vitu hivi vya upako ni dunia nzima, sio Tanzania peke yake, ni dunia nzima, dunia nzima. Sasa unajikuta watu alikuwa anaumwa pressure, mtu alikuwa anaumwa kisukari, leo anaenda kutumia mafuta, leo anaenda kutumia chumvi. Unategemea anaondoa tatizo au anazidi kuongeza tatizo?